Hii ni kondoo kubwa.
Ni wakazi wa kijiji cha Longosua, kaunti ya Kajiado, waliokuwa na matumaini na mifugo hawa,
Anauza
lakini hasara kama hii imewavunja mioyo pakubwa.
more than 46 goats zimekufa msituni na bado zinakufa.
Hasara ya kuzima pato lao la kila siku, nyuso zao na minong'ono ya chini kwa chini ikidhihirisha masaibu haya, wafugaji wakilazimika kuwachinja na kuwachuna ngozi angalau kuzuia hasara zaidi. Huyu ni mfugaji Felix Olenkaru akielezea hasara ambayo imemfika kufuatia tukio hilo.
Sasa mbuzi ya shilingi 4,000, 5,000 unaelekea kuuza ngozi, lakini tukasema kwa sababu hii ambayo tumechinja umeona hapa ni ngozi, sasa tunaenda kuuza mbuzi 5,000, unaanza kuuza ngozi ya shilingi 20.
Hapa baadhi ya wafugaji wakinyoshea kidole cha lawama kiwanda cha kutengeneza chakula cha mifugo cha Isinya Feeds kilichoko mjini Isinya kwa hasara hii.
Hii unga haikuwa venye kawaida ile inatakiwa. Tulipatia kweli, after one week sasa ndio ikaonekana ya kwamba hizi mbuzi zimeleta shida. Na sasa tunafikiria kwamba hii unga ndio iko na hitilafu ndani ya hizi kondoo na mbuzi.
Maafisa wa polisi kutoka kituo cha polisi cha Kajiado walizuru kiwanda hicho na kuchukua baadhi ya vyakula hivyo kwa uchunguzi zaidi kwenye maabara ya serikali. Hata hivyo, tulijaribu kupata maoni kutoka kwa usimamizi wa kiwanda hicho, lakini mbinu zetu ziligonga mwamba.
No, cooperative.
Mudasia Muhambe, Citizen Nipashe.